Halo Jimmy, za huko? Maraba, mnaendeleaje? Sasa mbona kimya baba? Eh, kuna matatizo gani? Ya nini? Sawa, hilo nalielewa, lakini umepotea sana. Si nilikwambia uje nyumbani? Aa, mwezi ujao hapana. Fanya uje tena, ikiwezekana kesho. Kesho uje. Nimeshakwambia nina maswala na wewe, nataka kuongea na wewe. Mbona unielewi? Sawa, nafahamu. Nisikilize nachokwambia. Kesho nataka nikuone hapa. Eh, haya sawa.
Jimmy leo amefanya kitu cha ajabu sana. Ametoka ameenda saluni kule kwa wale wadada. Kaenda kuwaletea shati. Wamemtoa mbio na maneno. Ametoka nduki.
Kule kwa mkewe.
Aha. Katoka nduki unaambiwa Daudi.
Ila unajua nini brother? Mimi sishangai. Yule jamani kipitaga gym kwao nakuta anapiga gym huko asikiza taarabu.
Kwaona kwa ngoma zile sina muda.
Kwa michezo akichambana anaijua.
Hiyo wewe atakufanya kitu.
Na sisi hatutomtetea wala nini, tutamwacha tu.
Kimenuka. Kimenuka. Kimenuka.
Kote kijiweni uliyataka pesa umeacha nyumbani.
Nilipigia tu simu inatosha mpaka nipate kijiweni.
Simu yako ushiki tatizo. Kwani nimekupigia mara ngapi? Yaani hilo swala kabisa. Wewe ukija nyumbani unataka chakula. Pesa hutaki kuacha mpaka mimi nitoe wapi?
Sitaki bwana kunifuata. Sitaki kunifuata.
Basi wewe ungeacha mapema.
Serikali ikisema ikague mahusiano ya watu, watu hawatakuwa na mahusiano.
Kwa nini?
Sasa hapo ile. Ndio wameendana.
Mtu yaani jamaa yuko hapa. Mtu yuko humu ndani.
Afu sasa uendane hata uchebe ule uone.
Anakuja na punguza tu.
Kwa babu yake Christmas.
Unajua yaani ni mapenzi. Sasa kama ni mapenzi basi mwacheni eh.
Umepika nini leo?
Napika wali.
Alafu ukiongea na mimi niangalie mimi.
Napika wali mume wangu.
Sasa si hivyo unajibu vizuri. Unaangalia kwa unamwangalia nani kwa?
Sasa hizi
Nisamehe ndugu yangu. Siku mbili hizi nitakupa hela yako. Kesho kesho.
dadangu, biashara yangu mimi unavyoiona hivi, na muda gani nguo tangu nimekukabidhi?
Naelewa ina muda mrefu ila ndio nivumilie mwanzo hali ngumu. Si unaona hali yenyewe ya maisha hii.
Tatizo dada, na muda gani mimi tangia nimekupa hizi nguo? Tangia nimekupa hizi, nimekukopesha na muda gani mpaka sasa?
Kaka naelewa ila hali si unajua mbaya, sina hela.
Dada, biashara ni ngumu, sio utani, biashara ni ngumu, nahangaika sana.
Naelewa, naomba tu
Kwa hiyo nisikilize. Unamdai shilingi ngapi?
Nadai shilingi 4,000 huyu bro.
Sikiliza ngombe kitu. Njoo wiki ijayo nitakupatia pesa yako.
Lakini bro, yani
Wewe mwana sikia. Vitu vyote kitu changu mimi kipo sawa. Si umeelewa vizuri? Nimekwambia njoo wiki ijayo nitakupatia pesa yako imeisha.
tusamehe.
sawa, mimi nitarudi wiki ijayo.
Haya, karibu. Samehe bubu.
Alafu nimekwambiaje masuala ya kukopa?
Sikupi tena mume wangu.
Hivyo unajitambua kweli? Au unataka mpaka nikufiligise filigise kila siku wewe? Ndio unajielewa?
Hamna, sikupi tena. Nisamehe.
Nimekwambia chochote unachokifanya inabidi unishirikishe mimi. Ili mnishirikisha.
Hapana.
Kanyaga siku nyingine. Wow.
Hayupo bwana. Hayupo. Sure. Hayupo humu ndani mimi nimeamka sana. Ila wewe mpulize wewe hajapita. Hayupo humu ndani.
Ah, vipi baba?
Salama. Endelea.
Ah, kama hivyo unavyo
Umepungua sana.
babangu, nitakosa kupungua na nyie siwaoni
Kazi nyingi mama mjini, lakini Patrick anakupigia simu.
tena. Huyo Patrick ndio nilichokuitia hicho. Hivi habari za mdogo wako Patrick unazo?
Zipi?
Patrick kawa muhuni, nasikia mko mjini anaitwa mnaita nini pe, nini sijui pe, yani ikawa yule watoto wadogo, wanafunzi, wake za watu hivyo.
Nani kakwambia hizo taarifa?
Jimmy, lisemwalo lipo, kama lipo uli.
Mama. Hebu acha kusikiliza maneno ya watu. Patrick naishi naye mimi nyumbani kwangu.
Unamtetea
Ah, no, simtetei, simzungumzii mtu ambaye simfahamu. Kumbuka nimemlea Patrick mwenyewe, nimemfulia nguo, nimemwogesha na mfahamu in and out. Sifikiri kama anaweza akafanya vitu vya tofauti nikashindwa kukufahamisha. Kama angekuwa anafanya vitu tofauti ambavyo viko nje na maadili ambayo Patrick umemkuzia, ningekufahamisha. Na ukumbuke nimekuja kumwomba mwenyewe Patrick nyumbani. Licha ya kuwa naishi na mke, nikasema nije nikuombe nikae na Patrick ndugu yangu. Sasa mimi nawezaje kumwangalia Patrick akiwa anaharibu? Tuache hayo maneno ya watu.
hivi? Unajua kama mdogo wako alifumania?
Patrick
Yeye
lini na wapi? Na nani anakupatia hizi taarifa?
mimi kama mzazi, msifikiri kwamba nyie mko huko basi nimekaa tu. Kwa nini sizipate taarifa?
Mama, mimi nakupa uhakika kwamba si hakuna kitu ambacho Patrick amekifanya kibaya, na kama Patrick akifanya lolote baya, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupigia wewe simu na kukufahamisha.
Sasa nakwambia
Hebu tuachane na hilo, acha tuache kuishi.
hivi, ngoja kwanza nikwambie. Hebu kaangalie tabia za mdogo wako Patrick. Haya niliongea na wewe kayafanyie kazi. Inavyoelekea wewe hujui habari za Patrick ndugu yako.
Sawa, inawezekana niko busy sana, lakini pia nina watu wa karibu wangenifahamisha kuwa mdogo wako ana 1 2 3. Sikusikia hicho kitu. Kwa siwezi kutuhumu mtu direct. Biashara zinaendaje?
Ah, si ndo kama hivyo kuna biashara. Hali yenyewe si unaiona. Yule nani huyu? Nani mliomweka nisaidie kulima? Si anadai?
Kiasi gani?
Ah, wewe ndio ulielewana naye. Kwa hiyo ananisumbua mimi.
Lakini hivi mke wangu akukutumia hela?
Alituma, mimi nikajua za kwangu za matumizi.
Nitafanya mchakato. Nitafanya mchakato na
Nakupeni taarifa kwa mwambieni hivi, kuanzia leo asinifuatilie katika maisha yangu, mchawi mkubwa yule. Mimi anakaribia maisha yangu mimi. Machaka kiangalia hizi kilipo kidada hiki. Chembamba kama mti mkavu.
Unamtuma nani?
Wapuuzi nyinyi wote na watuma nyinyi mambo koko tu nyinyi. Sima kama tuwatuma tu bali nyinyi.
Karagosi tu nyie. Hadi gani unachofanya nyinyi?
Sasa anatutukana.
Sisi na wewe nani mbwa? Wewe ndio unaparamia watu tu from nowhere unaanza hey, kwanza yani jamani kuna wanaume wengine jamani. Kwani wewe una matatizo gani? Hivi wewe umekamilika kweli sasa unajiamini kabisa na wewe ni mwanaume kabisa sasa hivi ukisimama barabarani unachambana na watoto wa kike kabisa?
Wewe unajionaje mimi sijakamilika? Njoo nikague kama sijakamilika.
Hivi ngoja ngoja kwanza. Hivi ile dira lako ile alimtoshi huyu?
Labda nimvulie.
Kwa sababu hafanani hata kuwa na mwanaume.
Ah, mimi nimeshadia. Eh?
Jamani.
Inahusiana ndio.
Ina
Inahusu na inahusiana ndio. Na nakutumeni pia mkamwambie aache familia yangu. Waje, oh, wachawi na nyinyi pia wote wachawi.
Hivi umekula kweli? Mbona popo linakutoka sana?
Wapuuzi wakubwa.
Umekula kweli leo?
Kwa nini unaona mimi sijala?
Tukakupa chakula.
Angalia tumanga mimi sijala. Angalia tumanga mimi sijala.
Halo. Kweli wanaume wameisha.
Wanaume ameisha. Kwa hiyo mimi fake ya.
Wewe na sisi tuna tofauti. Ungekuwa mwanaume kweli sasa ungekuwa umetulia na mke wako nyumbani kwako. Lakini ni mbea mpaka
Upendezei hata, upendezei na hayo maneno. Yaani ulivyo, upendezei kabisa.
Mimi naongea kokote kuweza kuniambia chochote kile. Angalia jinsi mlivyo.
hivi huoni aibu?
Imejaa mavi.
Halo, jamani. Makubwa.
Suruali limejaa mavi. Eti mchawi.
Ila lione hadi aibu. Mwangalie mwanaume mzima wewe usipokuwa na haya wewe vibaya.
Hey, mchawi wewe na mke wako na familia yako na ukoo wako. Bosi wetu anayetokea mjini hawezi kuwa mchawi.
Kwenda.
Wazee, mimi naona tumeshaanza kupandana kichwani sasa. Kwa sababu haiwezekani mtu achukue simu ampigie bi mkubwa wangu mimi kumwelezea habari za Patrick. Hebu wewe imagine, nazipataje taarifa za Patrick kijijini? Mama amezijuaje?
Wewe nani?
Ni taarifa kwanza zipoje? Yaani hata na maswala kwamba taarifa zimekuta kijijini, taarifa gani?
Bi mkubwa amenipigia simu. Nimefika kijijini. Ananiambia Patrick kwamba kuna mtu amempigia simu anasema kwamba Patrick amefumaniwa. Unasemaje?
Uongo.
Hapo wewe unafahamu nani alichukua simu na kumpigia mama kijijini, sio?
Ah, mimi sifahamu chochote. Yes, situation sasa tunajua wote tumesikia hapa kama imetokea hiyo issue.
Hakupo na taarifa.
Kama kafumania.
Kwa hiyo mmeona jinsi mlivyokuwa masnitch. Mmeona jinsi mlivyokuwa masnitch. Badala ya kuniambia mimi direct, mnapiga simu mnamwambia bi mkubwa wangu mimi. Ili weje?
Sikiza ngombe kimoja. Hapa hakuna mtu yoyote aliyempigia simu mama yako.
Na ipo hivi.
Sisi zote boys hapa.
Kwanza ipo hivi. Sisi namba za mama yake sisi za nini?
Za nini?
Na kama ni swala la usnitch, ni kweli sisi ni masnitch. Na wewe ni snitch mwenzetu kwa sababu upo hapa na sisi.
Kabisa hizi hapa.
Wewe ni snitch mwenzetu ndio maana upo hapa.
Hizi hapa kaka.
Nisikilize, chunga mdomo wako. Aise, chunga mdomo wako.
Wa Jimmy.
Chunga kauli yako.
Jimmy sikiliza bwana, sisi tumekuchoka. Kila ukija hapa unakuja kutukanya.
Alafu
Kila ukija hapa unakuja kutukanya kama sisi wanao.
ngoja niwaweke wazi.
Habari za wewe kupelekesha, ngoja kwanza nikwambie nikuchane. Habari za wewe kupelekesha mke wako hapo unakuja kutupelekesha na sisi hatutaki. Unapelekesha mke wako anakuja kuchukua hapa kijiweni na kupeleka anakotaka yeye, na kutupelekesha sisi hatutaki.
Unajua unaongea sana. Unaongea sana, nitakubadilikia sasa hivi.
Ah. Wewe kwa
Umeona?
Kitu kimoja kikubwa nataka mkielewe. Wazee, mazoea yasizidi mipaka, yasivuke mipaka. Alafu kwa nini hamtaki kukaa mbali na Patrick? Kwa nini hamtaki kukubali kwamba Patrick amezidi kila kitu?
Ah. Stop.
Sio kuvaa, sio ujanja, sio kichwani, sio kila kitu.
Mdogo wako tumemchoka. Hapo kuja habari za mdogo wako, ila ukija mada za mdogo wako hatutaki. Tunataka habari za maisha hapo.
Alafu blaza, mimi nauliza kitu kimoja.
Sawa, sawa. Lakini mimi nikigundua aliyepiga simu, hii sio kwamba imeisha. Aliyepiga simu kijijini kwa mama tadili naye.
Labda atakuwa yule pale.
Chekecheni.
Alo hasa Mr. Kilo hapa ndazi maana nishati ya sasa nika kimya kafikiri mie boya hapo.
Mama, mbona hutaki kunipeleka shule wakati wenzangu wanaenda shule?
Happiness mwanangu. Si unaona hali inayotukuta hapa nyumbani. Baba yako anaumwa. Sio kwamba sipendi kukupeleka shule binti yangu. Ni hali tu ya kifedha ya muda binti yangu. Usijali Happiness. Naomba unipe wiki hii tu. Sawa mtoto wangu. Wiki inayofuata Jumatatu utaenda shule. Naomba nivumilie, mamako bado napambana. Sawa mtoto wangu. Na sitaki kukuona ukihuzunike. Sawa binti yangu, usihuzunike mama, nakupenda.
Unajua nimekuta mambo ya ajabu sana kijijini.
Ajabu yake.
Mama amefikishiwa taarifa kwamba Patrick amefumaniwa mjini. Unajua nilishangaa. Nikamuuliza, wewe umepata wapi hizi taarifa? Ananiambia oh, unajua mimi nipo huku, msifikiri nimewaacha tu, taarifa zenu ninazo. Basi kumbe kuna watu wanamuonea wivu kiasi hichi Patrick. Kwani wanamuonea wivu au kwa sababu mdogo wangu anajua kushine, ana akili au ni nini shida?
Na kimoja ulichokisahau, Patrick ni handsome.
Na nafikiri ni pointi yako. Nilishindwa kuongea kitu. Kabidi niondoke. Utasema nini sasa?
Mtu anaweza kufikiria, ona kuja hapa mtu anaanza kuongea kesi zake ambazo hazina hata maana. Maana yake nini?
Shemeji. Shemeji. Niaje? Hapo shemeji yule nakwambia nakuchana nakwambia ukweli. Yaani wewe shemeji mnafiki hatari.
Tena sio kidogo.
Tena wewe ndo unasababisha ugombanishi katika umtaa mzima. Wewe ndo nambari moja.
Yeye yani yeye na bwana wake.
Haki ya Mungu nakwambia.
Yeye na bwana wake.
Eh.
Umbea yani hapa kijiweni sasa watu hawakai. Na anapita kwa ujulizi kati anapita njia.
Unakuwa kama TANESCO mwana. Kesho Ilala, kesho kutwa Temeke.
Yaani atakachunguza
Unagaa kitu gani hivyo? Kuwa siasa na mtu mmoja futulie mwana. Wewe mgombanishi hata maskani hapa hakuna watu hawakai kwa sababu yako wewe.
na muonekano wake na mambo anayofanya.
Na mguna nani mdomo macho kama nguchiro.
Eti anasonya.
Gari kinatembea kama begi, yani
Wigi hapo hujapendeza tu.
angalie jizalima. Hata shepo hata itikishiki yani, anatembea tembea ovyo.
Mwenzo ndo kapenda kaka.
Wigi lake umeliona wigi lakini?
Gari nzima.
Sio kweli. Kama vile soko namvalisha wigi. Mimi sijaongea kwa ubaya lakini ah.
Mwanenu ndo kapenda sasa. Huo ubaya huo. Huo mnazungumza ubaya.
Kwani kumtengeneza anashindwa yule jamaa?
Ah, pende kitu gani nguchiro tu wewe. Wewe nguchiro vile vitu gani? Kademu kabaya kama kabovu hapo kagombanishe kila kona kanaingia yeye. Yaani hapo.
Kwa sasa
Ah, hapo mimi la kwa kaka tungule kongwe. Mimi kana pale kimjia makwajo kitu kitu gani? Hata kama fyoro hata vitatu vyote hapa. Unifahamu?
Unachokiongea mimi hapa ni pumba, sio?
Aha. Bwana wewe mkubwa, sikilizeni niwapeni ubuyu wa Pemba. Unifahamu? Ubuyu babu Isa. Ubi ya pilipili kama hii. Hai ni watu nakuzungumza au vipi bwana?
Ila unajua wa kiume.
Ubuyu wa Pemba usi ubuyu wa Zanzibar nini sasa?
Asalamu alaykum.
Kama kawa.
Vipi hali? Salama. Vipi hali?
Hali mbaya. Nauza.
Nauza ndio. Kazi nyingi. Mwenyewe kwanza nipige bidhaa kabisa.
Kwa ngapi hapo?
Ndio.
Kopa.
Ndio inawezekana.
Unajua tatizo la nyinyi watu wa mtaa huu wengi sana mnakopa sana. Mimi mnakopa sana.
Wewe nani kakukupa?
Nisikilize sawa? Hii ni biashara kama biashara zingine. Alafu mnatakiwa mtambue kitu kimoja. Mimi napata shida sana. Umeona jua linanipiga kutwa kucha ili mradi nipate hela ya chochote kitu nile. Lakini nakuja nazunguka mwezi siku mtu anakopa afu akulipi hela.
Ndio wanaume.
Eh bwana, tusikilizane sawa? Mwambieni Daudi nahitaji pesa yangu.
Sasa wewe Daudi hapa unamuona hapo.
Namuona simuoni, nyinyi si marafiki zake.
Sasa tumpate kwake.
Mtamfikishia tu, yani mtamfikishia tu ujumbe. Mumwambie nahitaji fedha yangu.
Unajua nini? Unazingua. Masuala ya Daudi mpate kwake.
Kuzingua kuzingui mimi sielewi. Ila tunachotaka mimi kitu kimoja tu. Mwambieni Daudi nahitaji pesa yangu.
Sikiliza basi bwana mkubwa. Hebu sikizi basi. Tushakufahamu kisha sisi tutasema naye. Kama vipi njoo magharibi utusikize tukakupa mambo uzuri.
Iwe magharibi iwe kaskazini kusini, ninachohitaji ni nini? Pesa yangu.
Kwani hebu samahani kwanza.
Mwambie
Wewe umekuja kudai pesa, umekuja kuuza mtu.
yote kwa pamoja.
Nendavyo basi bwana mkubwa.
Mumfikishie Daudi.
Sasa umemwona Daudi, mfuate nyumbani kwake.
Mumwambie kabisa mwanaume.
Bwana mkubwa tushakusikiza basi fanye nenda bwana. Huko utamfikia, nenda baba.
Oa, nikope basi hapa nikope.
Nikukope nini nao nataka kukopa kopa babu?
Oa baadaye tuchukue.
Nendavyo basi babu nenda. Tazama.
Mumfikishie ujumbe, mumwambie haswa. Na mumwambie
Wewe kwake
Sura kama pilipili mboga.
kweli kweli.
kwake tunapajua.
Ndio wanaume nyinyi.
Mpate kwake huko.
Ah, wewe ni mwanamke sio?
Kutoka vijiweni tu.
Nimependeza, nimevutia, yote hata mimi mwenyewe najua. Sio wa kwanza sema kilichokuleta hapa.
Binadamu. No, sawa, upo sahihi, ila mimi kuna kitu nimekuja kukwambia. Nadhani kitakufurahisha. It's all about Patrick. Patrick. Nimemkuta yupo na mke Daudi. Mwanamke wa Daudi yule, si unamjua vizuri? Basi ndio yupo na Patrick. Patrick anakula vyombo, anajiachia hivi.
Subiri. Musa. Sio unakuja kuletea habari zako za uongo kwa sababu unanitaka.
Kwa hiyo mimi muongo kwa sababu nakutaka. Kukutaka ni kitu kingine, kuja kukwambia kwamba ukweli kwamba kule Patrick anakula vitu vyake ni kitu kingine. Kwa hapa la msingi tuzungumzie kuhusu Patrick na mke wa Daudi wanachokifanya. Habari za mimi kukutaka ningekuja kukwambia nakutaka. Ila nimekuletea taarifa ujue kwamba huku watu wanaburudika. Sasa habari za
Patrick hawezi kunifanyia mimi hivyo.
Wala hajakufanya wewe. Anafanya na mke wa Daudi, sio wewe. Mimi nimekuja kukupa taarifa tu. Kwa hiyo muda wako hamna pesa.
Musa. Asante. Asante, naomba niache.
Musa, asante. Asante, naomba uniache. Mimi sijakugusa. Wacha kufanya kitu chochote kibaya. Nimekuja kukupa taarifa. Yule kisuna mwenye confidence. Nini inaitwa? Kwa Kiswahili anasemaje ile? Kujiamini. Mbona sikuoni mama? Acha, kwa nini ulie?
Sasa niache.
Mimi nakwambia acha wale maplayboy watakuua. Mimi ndio nakupenda. Nakuacha na sabuni lako ubaki unalia, pata tabu. Lakini hongera, usidi nzuri.
Yaani mimi nataka niwafunzeni maisha. Ndio kuna watoto wengine kila siku ya Mungu unarudia mambo. Sasa unaona vizuri eh? Mimi nimepata maeneo kuna sehemu moja nimepata. Nataka nikifanye kitu cha ajabu ambacho cha mfano ninyi wote mnifuate mimi.
Hela unayo?
Na sasa hiyo kiwanja nimekokota bila kununua.
Au ndo porojo kibao. Mimi sina kujua maisha yako mwanangu. Hatutaki fix hapa mjini.
Inawezekana dalali labda.
Hiyo maisha yangu mimi wewe ya kwangu. Siri ya tungi najua ikata. Sasa
Au vipi?
Wewe sio dalali kweli.
amini kwamba ninachokwambia, yaani kitu ninachokwambia mimi ni kitu cha ukweli.
Sema ndoto na yote inaweza ikawa kweli.
Mimi utataka ndoto? Kwa mgulemea uniamini?
Mabro.
Hapo.
Kauli zake sasa. Babu sijui.
Mbona katika ovyo?
Tumuelewe.
Wewe siku hizi unavuta bangi?
Sasa swala kuja bangi ya kuja vipi?
Au unashika bila mpango?
Muulize mzima kwa nyuma, mzima. Kwa nyuma jua alikuwa mzima au?
Poa naje ndugu zangu.
Ah, unayetu mwenyewe.
Poa.
Mambo vipi?
Fresh. Ah, Mpemba. Sana.
Salamu za wapi hizo?
Bwana hivi toka Zanzibar.
Hawaje kunifundisha ndugu zangu, eh?
Mama wa bibi mkubwa kama bia urojo.
Eh.
Unafahamu?
Jamani zingua.
Eh, huyo sana.
Visiwa.
Mbaya.
Bwana hili tu. Mimi kuko na wewe najua mambo ni budi budi.
Ah?
Mambo mujara.
Na kweli umepatia ndugu yangu. Vipi lakini? Mko fresh kabisa.
Ukaniambia wanangu hapa kama nimepata kiwanja eneo sehemu hatari.
Ah?
Ah, eka na maeka huko.
Kweli.
Nataka nitaize kijiji.
Ah, Daudi kama Daudi.
Unajua cha ajabu ninaongea mimi naanza kuonekana mbaya. Mara oh, mimi hela ninazo. Mara oh, mimi dalali. Ah, dalali. Dalali.
Yaani dalali viwanja anajiuzia mwenyewe.
Wanasema nini washikaji? Iko hivi. Mimi hapa nina jambo jipya. Unajua hapa tunapokaa hapa si kama ndugu. Na sio kama ndugu, sisi ni ndugu, au sio? Sisi ni ndugu, ni marafiki. Tunashare vitu vingi sana. Ila leo bwana kuna kitu kimoja bwana kimenisikitisha. Japo sio mara ya kwanza, ila hii ya leo ndio kubwa kuliko. Katika pita pita zangu bwana, nimetoka kwenye harakati nini? Mara pa titi for tati. Hiyo. Nikashangaa. Ni macho yangu nika bwana mke wa ndugu yetu Daudi. Unaona Jimmy anapokuja hapa?
Wewe sikia, mke wangu
Tulia. Ya kwanza taratibu. Sisi ni ndugu na tunaambiana ukweli. Jimmy si anakuja hapa. Akija hapa anawaka, anatukolomea, anatukanya kama wana. Kisa mdogo wake nani yule Patrick? Yaani kila akija hapa ni utata. Hajawahi kuja hapa Jimmy kukaa kwa salama. Ila sasa ndugu yangu nilichokuwa nakiangalia mimi pale, yule Patrick yupo na mke wa ndugu yetu Daudi.
Ha!
Huwa yule mwanamke kajiachia, yani anafanya kama yupo
Shamkosa.
Wangu mimi
kitandani.
Kama sinema.
taratibu. Kweli?
Sasa mimi nakudanganya, mimi nitakudanganya ninyi.
Kwa watu wanjiramba.
Ndugu yangu fundi, yani nimekaa mwenyewe mkono nimeweka hivi. Anajishuku.
Ananyumbulika.
Oa. Wakamungu. Oa blasa. Oa. Vipi kaka? Oa. Oa, hebu mwangalieni jamani.
Kwa serious.
Wewe Daudi.
Daudi wewe.
Oa. Oa blasa.
Daudi, wewe Daudi acha masiala wewe.
Hi? Oa. Hebu kaa chini kwanza.
Kwa maji stress yale.
Oa, si mnaona sasa?
Wa Daudi.
Oa, hii? Oa blasa.
Wewe.
Daudi, Daudi.
Poa. Poa.
Mufti.
Wewe Daudi.
Al-Habib. Maulana Sharif. Sasa kwa mazonge bangu.
Utopi hapa.
Halo. Daudi wewe.
Wewe Daudi. Wewe.
Maulana. Sharif. Yasha kwa mazonge.
Ah, yuka chini.
Daudi wewe.
Karibu. Nikusaidie nini?
Nimekuja kumuulizia Patrick yupo?
Kuja kumuulizia Patrick yupo wa nini?
Nina shida naye ndio maana nimekuja kumuulizia.
Kwa hizo shida zenu mmeshindwa kumaliza na huko. Mkaona mje kuzileta mpaka huku ndani kwangu, sio? Haya, una shida gani naye?
Mwambie Patrick akija, mimi sio kunichanganya na ule mke wa Daudi, sawa? Sio kunichanganya. Mimi Kisuna huwa sichanganywa hata siku moja, na sijawahi kushia mapenzi unaponiona hapa. Upo? Sasa basi nakutuma, akija muulize Au mwambie Kisuna kaja anauliza achague kati ya mimi au mke wa Daudi. Upo? Ni hayo tu ndo alonileta.
Patrick, unajua nikijaribu kuambatanisha mambo nahisi kuna ukweli kwa yanayozungumzwa juu yako.
Sio kweli bro, sio kweli. Mimi sina baya lolote nimefanya.
Kwa nini wewe kila siku? Kwa nini kila ninakopita Patrick, ninapogusa Patrick? Unajua mimi nimechoka kuvutana na watu mtaani kule. Unalijua hilo kitu. Wakusingizie wewe ni nani? Kila siku wanakusingizia wewe, wewe nani?
Sasa bro, mtaani mimi wananionea wivu. Wananionea wivu, mimi ukinipaga ile nafanya mambo yangu na vaa zangu vizuri, wananionea wivu.
Wivu. Wivu eh?
Eh.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Patrick, ambacho wewe unaye ukijui. Patrick, siku nikibaini haya yanayozungumzwa ni ya ukweli, unanijua vizuri.
Sawa bro.
Wakusingizie wewe nani? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Kwa nini wewe tu kila siku? Kwa nini? Siku nikigundua, nikijithibitishia mimi mwenyewe kwamba yanayozungumzwa juu yako wewe ni ya ukweli, yaani mbali na kukutimua nyumbani kwangu, hata kwa bi mkubwa hautokaa,
Ah bro.
hautogusa kwa mama Patrick, hautokwenda kugusa nyumbani kwa mama.
Sio kweli.
Jitahidi haya mambo yasiyo ya ukweli.
Sio kweli bro, sio kweli.
Sema sio ukweli, sio ukweli, igundue kuwa ni ya ukweli, utajuta.
Patrick, kwa hiyo unataka kuniambia yote hayo ni uongo, si ndio?
Kisuna mpenzi wangu, kwani hutaki kunielewa baby? Sio kweli nakwambia, unachokisikia ni uongo mtupu. Kwani hujui tabia yangu? Unijui na kuuliza?
Patrick, sikia. Siwezi kuwa muelewa katika hilo. Si umenielewa?
Sasa sikia. Usipokuwa muelewa unawaza mimi nafanyaje sasa? Wewe unaijua tabia yangu.
Natembea na wewe muda wote.
Kwa uniamini, si ndio?
Haijalishi kama nakuamini au sikuamini, ila nilitaka kujua ukweli kutoka kwako. Kwa nini unanichiti hivyo?
Sikia.
Hivi wewe kuna kutembea na mke wa Daudi?
Sikia basi. Sijawahi kukuchiti mama. Ni uongo unaosikia, ni uongo mtupu. Sijawahi kukuchiti baby. Sasa nisikilize. Kuna mimi, afu kuna historia kuhusu mimi. Ningeomba ufuatilie maisha yangu na mimi mpenzi wako. Sio zile historia ambazo unasikia mtaani.
Unanichosha Patrick. Yaani unanichosha kabisa, unanichosha.
Achana na hayo mama ya
Yaani usifikirie kila kitu kinaisha kirahisi hivyo. Hivi unajua naanzalisha kiasi gani mimi wewe?
Unataka kuniambia nini?
Mimi nakuja kupewa taarifa, nipo saluni kwangu napewa taarifa za kwako wewe. Hivi unajua nimejisikia vibaya kiasi gani?
Sikia nikwambie. Sio kila mtu anayependa kuniona na wewe. Unasikia? Ndio maana nakuja yani kunipakazia vitu ambavyo havina maana ili tu niachane na wewe wanipate wao.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanakudanganyia, si ndio?
Yes. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Au ndo niamini tena mama. Kisuna.
Okay. Acha nikuamini.
Ko
Ah, sio kirahisi hivyo kama unavyofikiria.
ni nini tuko na shida tena?
Hamkingia kwa mkubwa hamjikaze basi.
Ndio kubwa bwana.
Wewe shababi hivyo hunlia vipi sasa kama hivyo?
Kwa kana tuelewa hapa anajaliana yani. Nishakwambia ndugu yangu, achana na masuala ya mapenzi, achana nayo. Yule mwanamke muache, akufai, akupendi.
Oh, anapendwa bana, anapendwa.
Haya, leo huyu hapa anatuletea kimungu kama tupo msibani hapa.
Pole bwana kaka, pole. Itaisha tu.
Unaona leo hadi kuifu kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo mmefurahi wanangu, mtu anakuwa
Hapana. Wallahi lazima yule bwana mkubwa tumbia red card bro.
Oh, mi shababi, mi shababi.
Sasa unataka umdai nini mdogo?
Haya.
yaani mwanaume mwenzetu anatakiwa tumtulize, mtu anyamaze, mambo mengine yaendelee. Nyinyi mnashabikia, kwa mmefurahi. So kauli ilikuwa njama yenu moja nyinyi.
Unamkosaje mwanaume mwenzio?
Sasa masuala ya wanaume kuja kula kijiweni ndio nini? Unamtangazia nani kwamba unalipa?
Mapenzi yanauma mzee.
Hem, tazama hapo barabara tu watu wakipita wanaona jibaba kama hili linalia kama hivi.
Kwanza unajua msiba au ile mapenzi.
Afu naye Mpemba nilikuwa naona maana, kumbe miauka.
Wewe shababi sasa. Unafikiria hivyo na mke wako afanye vipi sasa?
Tembelezeni bwana, kwa sababu bwana kama pia wewe mke wako bwana, achana naye, achana naye.
Yaani kwa kumlaumu ni mke wako.
Hamna mke mule.
Daudi. Mwache Patrick. Daudi mwache Patrick.
Hivi kwani Musa anakuchukuliaje huyu kijana?
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua mtoto akosei. Akosei kwa sababu gani? Kwa umri wake yupo sahihi sana.
Anachukia.
Anaweza kuchukia, yani akili, yani kwa umri wake jinsi alivyo yupo sahihi na maana anaongea anafanana naye. Ila mimi nazungumza tu kwa sababu yeye ni ndugu zangu, ni familia. Tukikaa hapa tunaongea vitu vingi vizuri. Ila kama vijana kuna kitu inabidi tufanye. Unajua kama kusoma tumesoma, lakini bado tunaonekana ni watoto wa kawaida.
Oh, brother, na umesoma. Wenye watu waliosoma nao unatoka au vipi? Unajua wewe damu yangu afu mimi sikupigi. Wewe mwenyewe unajua ile sura sio ya kusoma.
Hiyo bana sijua wewe.
Wewe unaonaje sura ya kusoma hii?
Hayo kuna sura.
Twende kiuhalisia tu mwaneto, alafu tusimfiche. Sura ya kusoma hii.
Kwa kuna sura ya kusoma na kusoma kuto kusoma.
Kuna sura ukiangalia unasema wewe huyu kasoma.
Unaijuaje?
Yupo sahihi. Ila labda nikwambie kitu mdogo wangu. Sisi tunapokuja hapa hatuji kuchekesha. Wala hatuji kuigiza au kuja kucheza comedy hapa, no. Yaani tunapokuja tunakuja kushauriana. Unajua ukikaa sehemu moja uko peke yako kidogo unaweza kupata hata msongo wa mawazo kutokana na life jinsi ilivyo. Ila wewe una kitu chako, huyu ana kitu chake, mimi na kitu changu, yule ana kitu chake. Kwa hiyo tunapokuja ukiongea kitu chako, huyu akiongea kitu, tunajifunza, tunapata kitu ambacho ni kizuri.
Sawa sawa wewe kuu maana haipingi
Wewe koma.
Anakwambia cool man.
Hayo unachoongea kama huyu dogo akili yake ni fupi.
Daudi, unataka kumvaa kila mtu, sio?
Na kweli yule akili yake ni pro.
Unataka kumkaa kila mtu. Unataka kumzoea kila mtu, sio? Daudi, kwa sababu
Daudi,
unahisi kwamba unaweza. Kwa sababu
Subiri kwanza.
unawezaje kumpiga mdogo wangu?
Subiri basi.
Daudi, Daudi, kaa mbali na mdogo wangu.
No, subiri. No, tulia. Subiri kwanza. Subiri kwanza basi.
Ukae mbali na Patrick.
Tulia basi.
Kwa nini unafuata Patrick?
Tulia.
Subiri kwanza, subiri
Tulia bwana. Ila tulia kwanza
Nakuuliza, kwa nini unafuata Patrick?
kwanza.
basi.
Subiri.
Mpuuzi wewe.
No, subiri.
Tulia basi.
Ngoja kwanza.
Potea.
Sikiliza.
Ndio lawama hizi.
Eh bwana, Daudi ondoka.
Oh, tulia.
Kaa mbali na mdogo wangu.
Sikiliza.
Wakamkubwa wewe konta.
Kaa mbali na Patrick.
Eh bwana, acha kauli.
Ukae mbali na Patrick.
No, sikiliza basi, sikiliza.
Oh, mwanangu sikiliza. Njoo kaa, njoo kaa.
Tusikilize kwanza.
Kaa hapa mwanangu, sikiliza. Kaa. Kaa. Kaa hapa, tulia basi kwanza kaa.
Msikie, mka chini kwanza, kaa chini.
Kaa kwanza. Hebu tuliza pamoja. Tulia basi kwanza. Wasikilize. Oa.
Ukae mbali na Patrick.
Subiri basi,
Tulia kwanza basi mwanangu.
Apotezee huyo.
subiri kwanza.
Mbona kama hivyo ndugu yangu sikiliza.
Nisikilizeni. Anafanya mambo ya kipuuzi yule.
Ndugu yangu sikiliza.
Au kwa sababu Patrick ni mnyonge?
Hapana, wewe unafika mbali.
Nisikilizeni. Sio Daudi tu. Yeyote atakayemvaa Patrick nitadili naye.
Sikiliza hapo sasa unapoenda wewe unakosea. Unajua sikia somo tukuta tumekaa hapa tunapiga zetu story.
Nimeshamaliza wazee. Yeyote atakayemvaa Patrick atapambana na mimi.
Issue inakuja ni nini? Issue unajua inakuja ni nini? Heshima tunaokupa usifike kama ndo madhaifu yetu. Unajua sisi tunakupa heshima kubwa. Yaani hapa sisi tunakuchukua kama wewe ndo mshauri mkuu, unaweza kutufanyia kitu. Umesoma kuliko sisi, yaani una kila kitu kuliko sisi, lakini wewe ndo kila siku unakuwa na utata.
Kwa heshima kumpiga mdogo wangu.
Mdogo, sasa njoo. Umekuja.
Mbona dogo hana neno na nyinyi?
Tulia basi. Si umekuja?
Mshasikia Patrick
Wewe si
Sikiliza, unapozungumza hivyo
amempiga vibaya.
umekuja hapa? Si umekuja hapa?
unakosea.
Si umekuja hapa tunakuwa tunaongea. Njoo uliza, tuite. Sisi tuna washikaji wako, tuambie bwana, ndugu zangu sikiliza. Daudi kafanya moja mbili tatu.
Alafu mmezingua kweli kweli, mngeacha nimuonyeshe kazi.
Kwa hiyo shida yako wewe unataka kupigana hapa.
Mngemwacha nimuonyeshe kazi. Yule kubeba vyuma vile anajiona kwamba ni mbabe mtaa mzima, sio?
No, tulia basi, tulia.
Na wewe urefu sikupe kiburi na jeuri ukaanza kupigana pigana ndugu yangu uko na jela.
Kuzingua nitakubadilikia.
Hiyo nini
Ah, kwa mimi nikae.
Tulia basi, achana na mambo
kama mkubwa wewe konta, wewe
Nitakubadilikia.
basi, achana, sikiza, achana na mambo sawa.
konta.
Basi bwana nisamehe. Nisamehe mimi.
Hebu achana na mambo.
Nisamehe. Ila issue nini bro? Unajua haya ni maisha. Umeelewa? Hapo ni mtu ambaye tunakutegemea sana hapa. Angalia jamii yote iliyotuzunguka hapa.
Ukisikia kwamba leo unataka kupigana pigana uvunjana, yaani heshima yako unaipoteza.
Siwezi kumwona mtu anamvavaa mdogo wangu kipuuzi nikamkalia kimya.
Sawa, kuna njia za kwenda kuongea na mtu mkakaa mkamaliza, lakini sio hivyo. Jamii nakutegemea na kuangalia.
Angeanza kuongea vizuri na Patrick, angeanza kukaa vizuri na Patrick.
Sikia, wewe ni mwanetu, wewe
Wewe umeona Patrick alivyoumia? Umemwona Patrick? Umemwona Patrick? Nazungumza kitu gani?
Lakini ukizungumza hivyo unakosea bro. Kumbuka kwamba wewe ni bro wetu.
Ungeniacha nimuonyeshe kazi na
Ah, wewe ni bro wetu, unakosea kusema hivyo.
basi unajua shetani tusimpe nguvu sana kwamba akajiona ndio mshindi. Mungu naye ni mtu kila kitu, ataongoza maisha yetu. Fanya kitu kimoja, umeelewa? Pole, na mimi najua unampenda Patrick, ila hii njia ulikuwa umetumia sio njia sahihi. Kuna jela ndugu yangu.
Kisuna, mimi nadhani wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaniambia ukweli juu ya mienendo ya Patrick kwa sasa hivi. Ndio mchumba pekee ninayekufahamu.
Unakosea sana Jimmy. Mimi sasa hivi na Patrick hatuna mahusiano yoyote. Tulishaachana muda tu.
Si?
Kwani hajakwambia? Tulishaachana muda sana. Na kama ukitaka kujua habari za Patrick, nenda kwa mke wa Daudi, ndo ana habari zote za kuhusu mdogo wako.
Mke wa Daudi?
Yeah.
Kivipi?
Sio kivipi, ndo anajua habari za Patrick zote kwa sasa.
Kwa hiyo ni kweli unatembea na mdogo wangu Patrick?
Hapana shemeji, sitembei.
Semaje?
Sitembei naye.
Huo kweli?
Kweli kweli natembea naye bro.
Sikia sasa.
Nilikwambiaje baba?
Hapo sio kweli, anatishiwa na mume wake huyu hapa.
Sasa nisikilize kwa makini. Ukifika nyumbani fanya kama nilivyo.
Ah bro, usifanye hivyo. Sasa hapa mjini.
Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Toa kila kitu chako.
Bro, sio kweli.
Unasema?
Nenda wapi kaka?
Ondoka, sitaki kukuona.
Unavimba na mademu za watu, sio?
Unanivua nguo na kukingia kifua, kumbe unaniabisha, unanivua nguo tu muda wote.
Nyamaza bwana naye bwana. Angalia kitu gani? Kujiuliza muda wote. Nyamaza, nimekwambia sasa nyamaza.
Kwanza kama nilimkingia kifua Patrick, sikuwa najua chochote kinachoendelea. Naomba unisamehe.
Wewe. Sikia. Mimi nimekuelewa sana. Naona vizuri. Hapo mimi nishafurahi. Nishasahau. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo yalotokea. Pia na nitasahau kila kitu. Haina shida. Nashukuru sana. Njoo. Kuanzia leo. Nisikilize mimi. Baba, kuanzia leo. Wewe, nisikilize, niangalie mimi usoni. Kuanzia leo sitaki kukuona kwangu hata kidogo. Niache toka. Toka ni. Uzi.
Bosi wangu, mguu unaouona hapa, nilikuwa nakufuata saluni. Naomba unisaidie. Nina shida. Mtoto wangu amerudishwa ada, mume wangu yuko hoi anaumwa. Naomba nikopeshe tu bosi wangu. Yaani kazi tukifanya tu hela nakurudishia.
Sina pesa.
Kisuna, wewe ni kuniambia kweli huna hela?
Aisee, nimekwambia sina pesa. Tunafanya kazi yote. Ni wenyewe si mnafanya kazi? Si mnashinda ofisini kutwa nzima? Si mnajilipa kwa pesa mnaoipata? Natoa wapi pesa mimi ya kukupa sasa hivi?
Kwa hiyo unanipenda mimi kwenye raha tu, kwenye shida hapana, si ndio?
Umeongea wewe. Nachojua mimi sina hela.
Nakwambia Mtoto wangu yuko nyumbani, mume wangu anaumwa kweli, na tunafanya kazi wote kila siku, tunafanya kazi pale kwako kama si mapunda.
Yes, tunafanya kazi kila siku na kila siku hela inaingia na mnajilipa wenyewe. Sasa mimi hela nitakuwa natoa wapi ya kukupa wewe?
40,000.
Yes, ni nyingi hiyo. Shida za nyumbani kwako mimi hazinihusu. Sawa? Kila mtu ana shida zake kibao tu.
Leo hazikuhusu.
Ninapokuambia sina pesa, elewa sina pesa ya kukupa.
Leo hazikuhusu, si ndio?
Yes.
Leo shida zangu mimi hazikuhusu.
Kuna siku niliwahi kukutatulia shida yako wewe.
Sawa bosi. Kisuna, unavyoniona leo hii, hutakaa unione tena nikikanyaga kwenye saluni yako. Nenda kawafanye hawa hao uliozoea kuwafanya mapunda. Nashukuru. Asante.
Patrick, hebu subiri, subiri. Umeenda wapi?
Sina cha kufanya. Mume wako kashanituma kwake, hataki kuniona, nafanya nini sasa?
Sawa, yeye amekufukuza. Na mimi je?
Sina cha kufanya.
Mimi unaniachaje? Unaniachaje Patrick?
Sina cha kufanya. Baki endelee kufanya maisha yako mama.
Mimi unaniachaje Patrick? Please. Patrick, mimi simpendi kaka yako. Mimi nakupenda wewe.
Najua. Ila sina budi sasa hivi, sijui nifanye nini.
Patrick, siwezi bila wewe. Siwezi.
Patrick, hadi kwa mke wangu. Wewe unatembea paka na mdogo wangu nyumbani kwangu, ina maana unalala chumbani kwangu kweli?